Nimekuelewa, twende Kishinda sasa.
Ilianza kwa wakati, tena kwa wakati, kwa nguvu zote, na siwezi nikalaumu wananchi. Wananchi tulipoanza kuchimba msingi na kuanza kujenga, mawe yalipungua, lakini kata hiyo, katika kutembea kwangu sijawahi kuona wananchi wanavyokubali mradi. Walipoambiwa kwamba mawe yapungua, watu walikuwa wanajitolea kwa matera yao, kwa nguvu zao, matirio yote yakaletwa saiti ya mawe, na kweli msingi tukamaliza kuujenga, tofali zikawa hapa saiti. Lakini tatizo lililokuja baada, sasa tunapanga sasa mikakati ya kuleta kokoto. Siku moja mvua ikanyesha kubwa sana, barabara likawa limesombwa kwenye daraja likawa pita maji, gari kashindwa kupita. Kabla ya kufikiria tufanyeje, tukaona tupitie Kishinda. Baada ya kupita Kishinda, kule Kishinda kulikuwa na mkandarasi ambaye aliinua lile barabara kwa kuchimba ule udongo ili maji yasiyo anakata sehemu sehemu, maji yaelekee kwenye daraja. Lakini huo udongo mvua ikamwahi, huo udongo aliokuwa amechota ni wa utelezi.
Lakini mstari wingi pale tulishatoka kwenye yale mazungumzo yote tukakubaliana na tuanzie hapa tulishakubaliana, sasa hivi imefikia wapi? Maana ufundi tulishatoka.
Sawa sawa.
Sasa hivi uko hatua gani?
Wakati mnafika mlikuta ni msingi ambao tulikuwa tunamalizia kupanga mawe ndani. Paka sasa msingi huo tumeshamaliza kumwaga jamvi. Jana tulikuwa tuna seti boma na leo wanaendelea mafundi.
Kwa jambo tumepanga tayari.
Jamvi tayari limeisha na tayari tumeseti jengo.
Hiyo ndio hatua ambayo tunatamani. Tulikuta wewe yani anajua injinia, hadi tulikuta ni tete sana. Tukushukuru kama umefikia hapo, injinia unaridhika na hilo. Katibu wako yupo?
Yes, jana nilifanya ziara kwenda kutembelea. Nilichokikuta ni hatua kubwa sana. Wameshamaliza jamvi, wameshaseti, wameshaanza kupandisha tofali. Unajua kuzungumza, mimi nilichukua kwa kitendo, maana nilipiga picha lile jengo hiyo. Kwa hiyo mafundi wako vizuri, na hii ziara kidogo imeleta hamasa, isipokuwa tu sijui tufanye nini, kwa sababu kuna upungufu wa kokoto zitapelea, lakini njia haipitiki. Juzi kuna gari ilikuwa imebeba kokoto kwa ajili ya kuleta site, kwa maana ya kwamba mafundi wakifika eneo la madirisha wafunge, sijui mnaita, gari ilititia pale pale kwenye daraja, walishindwa kupita, kabidi kokoto wazimwage hapo kwenye majaruba. Walikuwa na simenti. Wananchi walijitahidi kama alivyosema fundi, ulipigwa mwano wa filimbi. Kwa hiyo matele ya ng'ombe yaliletwa kwa ajili ya kuja kuokoa nini? Simenti. Kwa maana ya kwamba mradi unaenda vizuri, kwa ushahidi ninao na nyinyi nitawaonyesha hatua. Changamoto ni barabara. Jitihada zote za mheshimiwa mbunge wetu anazozifanya kwamba angalau tupate hatua ya kuanzia. Mvua inapokuja inazisimamisha, lakini mbunge anajitahidi sana. Kwa tuone namna gani mkandarasi huyu au fundi huyu anaweza akachelewesha mradi wetu. Sio yeye, bali ni vitendea kazi. Kwa nafikiri injinia taarifa hiyo nayo, na nafikiri mafundi site uliongea nao, na mimi leo kabla ya kufika hapa nilianzia tena hapo.
Nikakuta mafundi wako hapo na maelekezo uliyotoa bado wanaendelea kuyafanyia kazi kwa nguvu sana.
Kwa pale changamoto kubwa ni kokoto.
Ni kokoto ziliisha.
Zile tulizozikuta imeshaishi. Imesimama umbali gani kufikia pale?
Yani kokoto zinazohitajika sasa hivi ni kwa ajili ya kufunga nani
Sema hiyo gari ambalo limekwama linamwaga pale kokoto.
kwenye daraja pale.
Kuna umbali gani?
Kuna umbali kama wa mita, tukichukulia kama mita 500. 700, ya asante kwa kunisaidia. 700 au 800 umbali uliopo.
Ile na yenyewe tuwaombe wananchi.
Ya, sawa.
Tuombe wananchi wenye yale manani wenyewe tu, kwa sababu hakuna namna. Tukisema tusimame, unajua nani, mchuzi wa mbwa unywe bado wa moto, ukipoa utakushinda. Sawa? Tukisema tusimame sasa, hapo Mr. Ruiga hapo ndo akiomba mradi mwingine na mafundi wake wote anasingizia pale, sio kusingizia, ndo uhakika. Lakini sasa tunafanyaje? Mimi nafikiri katibu, kwa sababu sisi tuna namna yoyote ya kufanya kama kule kuna matera na nini, tunaweza kuangalia ni namna gani tuwezeshe walau kokote zile zifanye nini, isogee, na sio kwamba mvua itanyesha kila wakati. Kwa mfano kama sisi juzi tulipita tu vizuri. Sasa ikikauka wakati mwingine tunaweza kuona namna, lakini pia engineer tuziangalie zile changamoto. Sijajua ikitokea ile changamoto na mtu yumo kwenye mkataba huwa mnafanyaje? Yaani mkataba wake ni wa mwezi mmoja, kuna kitu hapa daraja limekatika, sijajua huwa mnafanyaje kwenye eneo hilo kuu.
Kazi hazifanyiki site. Yaani kama mkataba umefunga tarehe 23 mpaka tarehe 23 mwezi unaofuata. Maanake ukifunga mkataba ni siku zote inatakiwa uwe site. Kama upo site lazima kuwe na sababu ya msingi. Kwa nini kazi haziendelee? Kama kazi haziendelee tutakuwa tuna rekodi leo labda tarehe 25 kazi haikufanyika kwa sababu kitu fulani hakikuwepo.
Zungumzia kuwepo ile sababu ya msingi ambayo yeye hana namna yoyote ambapo atakwenda. Huwa huyo anaandika barua ya yaani anafanyaje? Maana mkataba ule si sheria. Sasa hajamaliza kwa wakati, lakini changamoto ni hiyo.
Mkataba kama hajamaliza kwa wakati na muda umeisha, anaandika barua ya kuomba kwamba naomba niongezewe siku labda ni 20 au 30 kwa ajili ya kumaliza kazi yangu. Msimamizi wa mradi anakagua, je, kweli siku 30 alizoomba ni sahihi? Kweli kazi hazikufanyika na sababu ya msingi ilikuwepo? Kama ni kweli, anaidhinishiwa, anaongezewa zile siku kwenye mkataba wake. Yeah.
Sasa muiangalie hiyo basi engineer, kwa sababu
Kwamba tatizo kubwa la kidogo ambalo lilisababisha hata mradi huu kusuasua mwanzoni ni ule ushirikishwaji. Nilitamani hata huyu afisa wa TASAF awepo nimwambie chama kama chama akihusishwa sana kwenye mradi huu. Mimi ninazungumza kabisa ni kwamba
tuendelee katibu.
naendelea kusema kwamba sababu ambayo kidogo hata nyinyi mmepita, yawezekana wengine tuliyasema haya kwenye site, kwamba ni kwa sababu gani mradi huu umesuasua hapa na ni kwa sababu gani sasa hivi mradi unakimbia. Ni kwa sababu ushirikishwaji ndani ya chama ulikuwa mdogo, tena haukuwepo kabisa. Kama viongozi wa chama wa matawi au vijiji kwenye mradi ambao uko humu hawakushirikishwa, kwa maana ya kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi wao hawakuwa na habari kabisa ya kuchochea nguvu ya kusukuma huu mradi, kwa sababu tu hawakushirikishwa. Lakini hata chama ngazi ya kata hatukushirikishwa, kwa sababu ukizungumza hapa, waheshimiwa madiwani waliitwa akapewa mafunzo ya mradi huu. Sijui CMC waliitwa akapewa mafunzo ya mradi huu. Kwa hiyo ilibidi hata viongozi wa chama wa vijijini pale wangeitwa wakapewa mafunzo kwamba mradi huu unakuja, lakini huu mradi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana unakuta nguvu sana haikuwepo, kwa sababu viongozi wa chama walikuwa pembeni, wao wakasema tunaangalia tu. Niwaombe TASAF, Kama mradi ukijitokeza, shirikisheni Chama cha Mapinduzi ngazi zote. Yes.
Nani kazi yao ni kuleta mradi. Wanapokuwa wanaleta mradi, wanakaa na uongozi, kwa maana kule kuna mheshimiwa diwani. Hiyo ni kazi ya mheshimiwa diwani kama mjumbe wa kamati ya siasa ya kata kuwaambia nyie kusimamia miradi. Hilo utatupa lawama kwa mtu ambaye hahusiki. Au mwambie diwani awaambie mna mradi gani, mradi gani. Nyie ndio anapaswa anamwambie diwani huyu ameleta mradi, sio majukumu yake ya kwenda kutafuta kamati za siasa za kata na matawi. Mheshimiwa diwani Godi, si ndio hivyo? Tusitupe lawama kwa mtu ambaye sio haki yake ya kumtupia lawama.
Sehemu hii wamefeli wapi, lakini bado pia kwa sababu ni maelekezo haya yaendelee kutolewa maelekezo wazi kwamba fanyeni ushirikiano, kwamba ifanyike, twende tu muone mambo.
Wewe kama katibu wa chama wa Kishinda, mwambie diwani wako kwamba unapokuwa umeleta mradi tuhusishe chama tukakague ile miradi. Mheshimiwa, naona kama liko hivyo.
Lakini ngoja tutaenda hoja hii bure. Ngoja katibu. Kwa mjibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kwa mjibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, msimamizi wa shughuli zote za kwenye kata ile ni chama, kwa maana ya kamati ya. Wewe uambiwi na mtu kushiriki popote mzee, yaani uambiwi na mtu wala ualikwi. Wewe una mamlaka ya kufanya ziara hata ya kushtukiza. Katibu, unasubiri kushirikishwa kwenye mradi yoyote, katibu wa chama?
Naomba nishukuru kwa hilo. Naomba nishukuru kwa hilo.
Yaani hilo umeonyesha madhaifu kwenye kikao hiki.
Mwenyekiti wa kikao hiki, unajua sisi tunataka kuwa kama yale makondoo madume. Makondoo madume mchungaji anapotoka kuchunga, yale makondoo majike yanayowahi kunyonyesha anakimbia sana, na yale madume yanaanza kukimbia sana.
Ehe.
Pale madume yanaanza kushangaa kwa sababu hajui kunyonyesha. Yale majike yanaanza kunyonyesha na kulambalamba watoto.
Ndio tunasema hivi katibu.
Viongozi wa chama tunakuwa madume, tukienda pale kwenye mradi tunashangaa shangaa kwa sababu mradi unapokuja hakuna kwamba jamani, ehe, viongozi wa chama mpa tuko hapa.
Sasa sikiliza unachotakiwa kufanya hapo katibu. Kwa haraka inabidi uchukue hatua ya haraka sana kuita kamati ya siasa haraka. Nieleze diwani, mradi huu umeingiaje kwenye kata hii bila kutaarifu kamati ya siasa? Una mamlaka. Yaani kwa haraka unaona kitu kimekuja tofauti, una mamlaka ya kuitisha kamati ya siasa ya dharura kutaka kujua kilichoingia kwenye kata yako kimetoka wapi, kina fedha kiasi gani, kina nini, kina nini, wewe bila kuambiwa na mtu yoyote, kwa sababu mamlaka unayo. Huyo diwani yuko chini yako.
Lakini taarifa tu pale katibu, unajua katibu tunamtoa kwenye ukweli mwenyewe anachosema, mradi unapokuja kabla hujaanza diwani atoe taarifa. Godi, si ndio hivyo? Sasa unapomwambia tu kwamba ameona jengo anakurupuka kuendapo likiwa la mtu binafsi, diwani atoe taarifa kabla mradi haujatekelezwa kwenye kamati ya siasa, ni mjumbe.
Ombi mwenyekiti.
Huo ndio ukweli. Naam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kile analozungumza katika kushinda, labda kama madiwani wengine wanafanya hivyo tuwapongeze sana. Lakini miradi mingi tumeshalalamika hata kwenye halmashauri ya wilaya hii inaingia kwenye kata zetu hatushirikishwi. Unakuta mradi una 40% ndio unakuja kupata taarifa kwenye chama. Tunapigia kelele sana haya, lakini hatupewi ushirikiano. Mimi nishukuru hata jumuiya ya wazazi kwa ziara hii mlioifanya, tunawapongeza mno, mmetusaidia. Lakini kama diwani wanafanya jambo hili, hao wanaofanya basi sisi tunawapongeza mno, lakini sisi haya hayatekelezwi. Tumeshalalamikia miradi inatekelezwa kwa 40% ndio mnakuja kupata taarifa. Mfano mratibu wa TASAF hapa amezungumza, nilikuwa namfuatia, nilikuwa nasubiri kwenye kipengele changu. Mimi na mradi wa mbuzi kwangu, wananchi wameletewa mradi wa mbuzi hata hawajaulizwa. Thamani ya mbuzi ina 80,000. Hata wewe ukipewa mwenyekiti kwenda kununua mbuzi shilingi 80,000 hauwezi ukainunua. Lakini nilikuwa nasubiri kwenye kipengele changu, labda mratibu wa TASAF hapa labda atanifafanulia vizuri. Lakini kiuhalisia miradi hii inaingia kwenye kata zetu, hatupewi taarifa. Unakuja kupata taarifa tayari mradi umeshaanza kutekelezwa, na hii sio sawa sawa. Na mimi niwashukuru sana jumuiya ya wazazi kwamba mmetusaidia, hata katibu nilimwambia hapa.
Sio madhaifu ya kwetu, lakini madiwani wetu wanafeli sana kwenye jambo hili.
Basi katibu, mimi nimekuelewa.
Haki yao stahiki, kwamba sisi tuko chini yao, kwa maana ya kwamba sisi hawa ndio mabosi wetu. Kamati ya siasa yote kimsingi kwenye maeneo ya kata zetu, hawa ndio mabosi wetu, wanapaswa kuyajua haya yote. Lakini kwa mfano nichukulie mimi kule kwangu, ninafanya vikao vyangu vya ODC kwa kuwashirikisha mpaka chama, sio tu kwamba wataalamu pamoja na mimi, hapana, mpaka chama kifanyeje kiwepo. Kwa hiyo tunapoibua miradi saa nyingine wanajua ni nini kinaendelea. Cha kufanya tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu umekwisha liona hili, ulichukulie sasa mapana yake, kwa maana ya kwamba kuna shida labda pengine kwetu sisi wawakilishi kwa maana ya madiwani pamoja na chama. Kwa utuite, utueleze, au kwenye kikao kitakachofuata Party Caucus utueleze tu jambo hili kwamba tumepata malalamiko juu ya ushirikishaji, hamuwaambii watu wenu, viongozi wenu wa chama. Kwa cha kufanya washirikisheni kwenye swala zima la nini, la miradi. Ngoma iishie hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Pengine kama kweli linafanyika hivi ni makosa, tunakiri. Nikiri kwa sababu ya wenzangu, kwa maana ya kwamba tayari linapomgusa diwani mwenzangu ni kama vile limegusa mimi mwenyewe, kwa sababu mimi tayari niko hapa. Hata kama tukikaa kwenye kikao ukalisema hili, mimi nalitolea nini ufafanuzi, kwa maana ya kwamba ndio lilisemwa na viongozi wetu wa chama kwamba hatuwashirikishi. Kwa pengine hili ili lisilete shida na sintofahamu, ulichukue tu mwenyekiti na baadaye uje utueleze, tuwashirikishe, mambo yaishe. Tuombe tu kwa nafasi hiyo mwenyekiti, tulizingatie kwa staili hiyo. Asante.